Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupatia. Naam, kama unavyojua kwa sasa timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam imepiga kambi katika nchi ya Afrika Kusini, na kama unavyojua ni kambi ya wiki mbili, na kwa sasa imeshatimiza jumla ya wiki moja, na baada ya kupata surprise kutoka CAF Champions League kwamba ratiba ya CAF imebadilika na Simba na yenyewe inatakiwa ianzie hatua ya mtoano ili kuweza kufika pazuri, kama inaweza kufika kama msimu uliopita. Ni kwamba Simba imeanza kujiandaa kivingine, yani kihali na mali, na kwa sasa imeanza mechi za kimataifa za kirafiki, na usiku wa leo, yani usiku wa kuamkia leo, tunazungumzia usiku wa kuamkia siku ya tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2019, Simba ilicheza mechi ya kirafiki versus Bidvest FC, Bidvest Wits ya Afrika ya Kusini. Kama unavyojua Simba inajipima kimataifa zaidi, na kiukweli surprise ni kwamba Simba imechabangwa magoli 5-3. Kama unavyojua timu za Afrika Kusini ziko vizuri katika swala la wachezaji wao na timu za kimataifa zaidi, na zimeweza kuipiga Simba magoli 5 ambayo kiukweli yote yalifungwa kwa surprise dakika kipindi cha pili cha mchezo, japo wao Simba walianza kushinda kama ilivyokuwa kati ya Simba na wale Sevilla FC walivyokuja na Simba kupigwa magoli 4-0, ndio kilichotokea Afrika Kusini, kwani Simba mpaka kipindi cha kwanza kinaisha waliweza kushinda kuongoza kwa magoli 3-0, na magoli hayo yalifungwa na mmoja Mbrazili anaitwa Wilker Henrique da Silva, na lingine ikafungwa na Meddie Kagere, pia lingine likafungwa na Clatous Chota Chama. Magoli yote yalipatikana katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Bidvest FC walikuja juu na kuweza kubadilisha mchezo na kuweza kuichabanga Simba, kwani dakika ya 50 tu ya mchezo waliweza kupata goli la kwanza, dakika ya 55 walipata la pili, dakika ya 62 wakaja kupata goli la tatu hawa Bidvest FC, na dakika ya 80 wakaja kupata goli la nne, na dakika za majeruhi wakaja kufanya kile ambacho kilishindikana kufanyika na kuweza kufanya magoli yawe 5, Simba wakawa wamepata magoli 3, na alivyo Simba walionesha wako vizuri sana, na tatizo la Simba katika mechi hiyo ilikuwa ni kubadilisha wachezaji, kwani kile kikosi chote cha kina Clatous Chota Chama, Meddie Kagere, kina John Raphael Bocco wote walitolewa na kuingizwa kina Dilunga na kina Salamba, wachezaji ambao kiukweli walishindwa kufanya kuweka mpira uwe katika level inayotakiwa. Lakini kizuri zaidi katika mechi hiyo ni kwamba Wabrazili watatu wa Simba walionyesha kiwango cha hali ya juu na hivyo kuweza kuwapa mashabiki wao raha kwamba
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.